Katakuja kuwaponza kwa sababu kwanza ukija kwenye upande wa wanawake kwanza mpaka sasa hivi tuko vizuri. Msimu uliopita tulikutana na nani hawa? Hii hawa watoto nusu finali hiyo. Nikamgudulia mbali kama mnakumbukumbu, tukagudulia mbali. Na ndio maana juzi alivyoona ile man to man ya JKT Tanzania, tumerudisha ile goli la yule alokole ameleta fitina hapo katikati hapo. Wakaona Yanga anatufuata tena kwenye chumba husika. Wakaanza kupiga kelele. Oh, jamani kazaneni muwatoe hao. Na kweli Mwenyezi Mungu tukakutana kwenye magoli ya penati, tukatolewa.
Sawa.
Lakini mwenyewe kaenda kukutana na wale wale. Haya kakipata kitu gani? Kampaka kipata cha mtema kuni. Cha mtema kuni alikula nini mpaka kaanza kutema kuni? Ndio kilichotokea jana sasa. Sasa kule sasa tushamaliza kwa wanawake kule. Sasa kamdomo kameshaisha. Jiji tuli limetulia sasa hivi tumeheshimiana.
Tuanzie hapo.
Unajua nchi hatuwezi kuishi kama kambale. Baba ndevu, mtoto ndevu, dada ndevu, haiwezekani. Kwa hiyo mkubwa atajulikana kuwa mkubwa. Kwa upande wa kikeni kule sasa mambo tuli sasa. Hata kwa kiumeni kwenyewe wanajikazakaza tu, lakini wao wanajua kabisa pira gimbi wanaopiga lile.
Tuanzie hapo kwa wanaume. Mmesema kocha Folz, kocha Folz.
Pira gimbi wanaopiga. Sasa hivi kuna pira minuno, kuna pira gimbi, pira mapiko. Sasa pira gimbi lipo kwao, pira mapiko lipo kwao.
Minuno.
Si unaona ulivyopewa miguu ya stuli kule. Miguu minne ile imesimama namna hii. Sasa unaambia yale manyunyu mvua bado. Hii leo ni ngapi? Jumatatu.
Jumatatu leo.
Ijumaa tarehe 17 nimeona kwenye ukurasa wao wanacheza dhidi ya wale wakimbizi. Ingawa watu wanasema si mkimbizi. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Ile timu inaitwa wakimbizi. Ile mkimbizi ni Makonde alishindwa kutamka wakimbizi. Unajua Makonde kutamka msingizi, mimi nasema wakimbizi.
Mkimbizi nsingizi. Wakimbizi.
Wakimbizi. Sasa ile nsingizi ile Makonde alishindwa kutamka usingizi. Unajua Makonde kutamka MM au hizi U zinamshindaga.
Akasemaje?
Sasa Makonde mara nyingi sana anatumia NN. Sasa baada ya kusema usingizi, Makonde kasema nsingizi. Sasa siku ya Jumanne mtasikia huko balaa huko. Yule mapiko yule. Kwanza timu ile inakwenda kushiriki haina kocha. Hicho ndio cha kwanza kabisa. Haina kocha. Mpaka sasa hivi haina kocha.
Na meneja
Meneja. Sasa wewe yule kwanza meneja mwenyewe wa mchongo. Hivi mna taarifa hana nani? Hana nani? Wanasema nini ukitoka shuleni unapewa nini? Unapewa nini? Unapewa nini hivi ukitoka? Hana vyeti, hana vyeti yule kwanza mpaka sasa hivi. Hata kule kwenye timu ile ya nani waliochezaga nani wale Gaborone, wale wa Botswana wale.
Gaborone United.
Alikuwa anakaa pale anaonyesha kwa vidole tu. Sasa nyumba toka lini kajengwa na vidole? Anaonyesha na vidole tu. Nyumba nyanyuka, nyumba nyanyuka, nyumba nyanyuka. Yule hana vyeti mpaka sasa hivi. Kwanza walivyocheza kwenye mechi ya mwisho pira gimbi walivyopata kigoli cha penati pale kwa Mkapa pale. Ndio maana nimekwambia kuna pira gimbi mpaka sasa hivi watu wanalifumbia fumbia macho tu. Kwa sababu ukija kwa kocha wangu mi Force. Force ni habari ya mjini, habari nyingine ile. Kwa sababu ngao ya jamii kashinda. Na watoto wapiga kelele hao. Si ndio hivyo? Wanasema anachezesha mpira mbovu. Sasa mpira mbovu kigoli kimoja umeshindwa kujipapatua pale uweze kuchukua ngao ya jamii. Tunakuja ligi ya mabingwa. Mimi nimecheza dhidi ya nani wale nani wa Angola pale. Nimeshinda 3 kule. Wanasema kocha haeleweki ujue. 3 tumeshinda kule. Tumekuja kwa Mkapa tumeshinda 2. Wanasema mpira ueleweki huo. Tumekuja mechi dhidi ya Pamba tumeshinda 3. Wanasema mpira ueleweki huo. Ndio tumekwenda kutoa sare dhidi ya Mbeya City kule. Ndio wanatupigia kelele wanakuambia oh kwa mpira ule afiki mbali. Hivi wanaambie kocha gani wa Yanga alishawahi kuja pale akashinda dhidi ya Mbeya City kwenye uwanja wa nani wa Sokoine? Kocha gani wanaambie? Kwa hiyo huyu kocha bado yuko vizuri kweli kweli. Sasa tunakwenda kwenye mechi za kimataifa.
Bado mnaye.
Huyu kocha Folz tunaye na tunatamba naye. Juzi wachambuzi wameumbuka baada ya mechi ya Mbeya City kuisha kule. Kocha Folz, mimi napendaga kumuita Fox, ameonekana yuko South Africa kule. Wachambuzi wa kibongobongo bendera fuata upepo. Yaani hataki kuangalia kwanza nini ambacho kitatokea huko mbele. Wewe unakurupuka tu. Oh, Folz arudi. Wanatufananisha na yule kocha wao yule nani, yule Fadlu yule. Waliotoka hapa wakiwa na kocha ametoka kule amerudi yatima. Kocha katoka kapanda kimbinyiko kwao. Hao nao wamerudi na kimbinyiko ameteremka wakiwa nani pale? Mwalimu Nyerere International pale. Tukasema namna hiyo. Mwisho wa siku sasa yule alomgeuza kakopola chooni ndio alokaimu sasa anasema huyu ndo atakocha msai yule kocha nani Matola. Ndio anasema sijui ndio anaenda kukaimu kile kiti. Lakini kumbuka wakati wanamtoa yule nani nani ndo Gaborone kigoli cha penati pale.
Gaborone ndio.
Yaani bila kipenati kile. Mpaka sasa tuko tunaongea mtoto wa muda anaenda kupanda vimbinyiko Mbezi kule. Ndio anapata kipenati pale kwa Mkapa pale.
Anaenda wapi?
Sasa usiku ule ule baada ya kumtoa Gaborone nikapitia kwenye ukurasa wao. Wakasema kocha Gaborone atakuwa kocha mkuu atakaye kaimu ukocha wa Fadlu.
Lakini sasa alipokuja from to Tanzania sasa, wakapigwa na kitu kizito. Baada ya kuwa kocha mkuu wakamtangaza meneja wa nani? Meneja ya timu. Mpaka yule msemaji wao wameame alijaji. Inakuwaje mlitangazia atakuwa kocha mkuu? Inakuwaje leo awe tena meneja wa nani? Dunia ndogo sasa hivi, watu kugubua, kugubua, wakafunua wakafunika, kuja kufunua hivi. Ana vyeti. Kwa hiyo unapiga mahesabu sasa, ile timu inakwenda kusimamiwa na kocha nani? Yule nani? Nani? Matola. Sasa lile pira la nini mmeliona juzi jana pale nani pale? Jimikana pale. Lile pira gimbi mmeliona eh?
Pira tatu. Wao wanasema pira tatu.
Sema mzaa mapiko. Sema mzaa mapiko.
Pira tatu lile wanasema.
Sasa na nyinyi ndugu zanguni, hivi wewe mtu awe meneja ya timu, huyo huyo atakuwa kocha muonyesha vidole. Bwana Matola fanya hivi, fanya sababu sijui nani atoke hawa sijui atoke. Sasa hivi piko atapaka saa ngapi kwanza? Hebu tuulizane kwanza, piko atapaka saa ngapi?
Anapaka piko kumbe.
Sawa, mzee Utopolo.
Mpaka piko, unajua nyinyi mnashindwa kufananisha kati ya piko na tattoo. Tattoo habari ya mjini wanapakaga kina nani? Ronaldo, Mario Silva kule, Ice Cube ndo wanapaka. Wewe zile piko mnasema, zile piko mnasema nani? Zile piko mnasema nini? Mnasema nini?
Tatu.
Matatu, zile piko. Sasa twende kwenye mechi za kimataifa. Mtu ataenda kupanda kipimbinyiko muda si mrefu. Wewe subiri aka kamdomo aka. Wewe subirie ni muone. Lakini kuhusu Folz tunaye na tunatamba naye. Ile ndo habari ya mjini. Aende wapi? Juzi amemchambua chambua katuko South Africa. Juzi ameumbuka KMC, unamuona anakuwa anawalisha pira uinome pira uyangasule pale. Si hayo mjamuona KMC pale. Sasa lile pira minuno lile. Wewe subiri. Unajua duniani kote mwanajeshi hawezi kucheka. Si unaona sasa hivi acheki yule. Yule anawaza kuchukua pointi 3, anawaza kuchukua ligi ya mabingwa, anawaza kuchukua ligi kuu. Kwenye ligi kuu hatuna, sioni mshindani.
Sasa hata.